Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nchi yetu kwa masurprise haijambo.
Ni hatari.
Ndio maana kuna mtu mmoja hivi anasema kwamba vyovyote iwavyo siwezi kuhama Tanzania.
Sasa nama Tanzania nenda wapi? Alafu anasema siwezi kama Tanzania, hata akiambiwa nenda sasa sehemu yoyote hata hana pa kwenda. Lakini of course Tanzania ni burudani, tuna enjoy mambo mengi, huwezi ukafa kwa stress, ila tu ni bando lako. Hakikisha ukiwa na bando, yani hutopitwa na kitu chochote. Kila kitu kitakuwa ni burudani kwako.
Kila kitu kitakuwa ni burudani.
Yep.
Bwana, watu wengi tulikuwa tunajiuliza kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula.
Yep.
Kidogo yalikuwa na utata, wengine wanasema kwamba yapo, wengine wanasema hayapo.
Sana sana. Sawa.
Rayvanny hajawahi kuzungumza yuko kwenye mahusiano na Paula.
Okay.
Paula hajawahi kuzungumza yupo kwenye mahusiano na Rayvanny.
Yep.
Picha zao ndo zilikuwa zinaongea, au sio?
Zinaongea. Kweli.
Matendo yao kwenye Instagram ndo yalikuwa yanaongea, lakini wao hawajawahi hata siku moja kutamka kwamba sisi tuko kwenye mahusiano.
Sawa. Kweli.
Juzi bwana, tukaweza kuona Paula aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, amevaa gauni la chuichui na akawa ameandika kwamba sio siri tena lakini hayakuhusu, kwamba sio siri tena lakini hayakuhusu, na akaweka pale emoji ya simba jike na simba dume, unaona chui.
Okay. Hayakuhusu. Sawa. Okay. Chui.
Sasa tukawa tunajiuliza kwamba kwa nini huyu mdada ameandika hivi kwamba sio siri tena lakini hayakuhusu, manake alafu akaweka simba jike na simba na chui, chui, chui jike na chui dume.
Chui.
Tukaamini kwamba huenda inawezekana akawa anawaambia wale washakunaku ambao hawapendi penzi lao, wale washakunaku ambao hawapendi kumwona yupo na Rayvanny Vanny Boy anaenjoy mapenzi yake.
Okay. Anaenjoy. Sawa.
Sasa unaambiwa bwana, tena siku ya jana usiku watu wamelala wamepumzika na wapenzi wao, mabachela wamejifunika na kukumbatia mito zao.
Okay. Okay.
Rayvanny Vanny Boy akakinukisha kwenye akaunti yake Instagram kwa kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na mdada akiwa amegeukia upande wa nyuma.
Sawa.
Washakunaku wakajiuliza nani huyu?
Mbona tuelewi?
Wakarudi kwenye picha za Paula ambazo aliposti siku 6 zilizopita, wakakuta mdada kavaa nguo kama hii.
Sawa. Okay. Kwa maana yake wakaconfirm kwamba Rayvanny yupo na Paula.
Nini? Sasa kama ukiangalia kwa uzuri, kuna picha ambayo tumekuwekea hapo inamuonesha Paula akiwa amevaa sasa lile sweta ambalo linaonekana vizuri, koti hilo, na ukiangalia hapo pia kama sale sale, manake wote walienda kununua pamoja.
Hiyo koti sio koti. Yanafanana eh? Sawa sawa.
Yanafanana, unaona, kwa wote walienda kununua pamoja, bwana na mke, mtu na mpenzi wake.
Okay. Mtu na mpenzi wake. Sawa sawa.
Rayvanny baada ya kuposti hii picha akaja tu akaweka simba jike na simba chui jike na chui dume, alafu akaweka pale emoji katikati ya love, ua la ua rose, ua la upendo, mapenzi yamenoga.
Wa rose. Sawa sawa. Kwa maana yake basi ameamua haya mambo tunasema kwamba ameshaamua kuweka wazi kwamba yeye na Paula ni wapenzi, wanapendana.
Unasikia wanasema nali penzi kikozi.
Kwa Alifichiki. Na of course maana yake wamekaa, yani unajua zile kwamba unakaa, yani Paula labda anakujaga mara kwa mara anaenda kwa Rayvanny kulala labda, halafu mwisho wa siku yani anatamani kuposti watu wajue, lakini sasa kwa nini naogopa nini? Kwa hiyo imebidi kidogo acha ni posti hii picha. Watajiongeza wenyewe baadaye, wataanza kujaji wenyewe, lakini mimi nishaitoa picha. Picha ndio hii, mnasemaje sasa?
Picha ndo hiyo bwana.
Da.
Bwana, baada ya kuwa ameposti hapo, kuna mgogoro kidogo hapo kwa umetokea. Huyu hapa anajiita Tilda amekuja na kusema kwamba jamani, huyo sio Paula, alafu akacheka. Yeye anasema wewe una matatizo ya macho wewe, kwa sababu kwamba ni yeye, kwa sababu kwamba na mimi nahisi sio Paula, kwa sababu kwamba acha umbea, ulitaka uwe wewe, kwa sababu kwamba nywele naziona kabisa ni za Paula, kwa sababu kwamba mwenyewe nenda kwenye akaunti ya Paula kaangalie zile picha za Paula, alafu njoo uangalie hapa kwenye hii picha ambayo kaiposti Rayvanny, kwa sababu kwamba una akili kama MC, kama MC kama nani, kama mchwa, kwamba una akili kama mchwa, kwa sababu kwamba anasemaje, tulia shosti, upashwe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo kwenda kote polisi mama alishinikizwa, sio?
Da. Ile ya kwenda kushtaki ile ya mara kwanza ile ambayo Harmonize alikuwa anasimamia.
Kwamba kwenda kote polisi kumbe mama alishinikizwa, sio?
Ya huenda.
Huyu mwingine anasema kwamba chui Kwa sababu kwamba tuna jambo letu YouTube kwa Ibra, ndio maana haya mambo yameamua kutokea. Watu wanasema bwana ameamua kuachilia hii nanili kwa sababu Ibra akaweza kutoa katoa singeli yake huko.
Ibra katoa singeli. Okay.
Huyu sijui inaitwa dole nini? Dolemido, sijui Dolemido.
Si Dolemido, si nini nimeona si
Huyu mwingine anasema kwamba tatizo ya Billnass, sijui na maana gani. Huyu anasema kwamba chui kama chui, kwa sababu kwamba Paula Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Sadala, kwa sababu kwamba amependeza, kwa sababu kwamba Paula, kwa sababu kwamba beautiful couple, kwa sababu kwamba kwani anasema kwamba kwani Kushi anasemaje? Sijui ana maana gani.
Kushi.
Kushi nani? Kwa sababu kwamba kumekucha.
Elewa nani hapo.
Mwingine anasema kwamba wenye kusema na waseme, sisi wala hata hatujali. Anajiita RAYVANNY wa Insta.
Da.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Kwamba tunatarajia kukuona ukipata naye, ni kwamba tunatarajia kukuona ukipita naye pale red carpet kwenye event za WCB pamoja na Next Level Music.
Pita naye. Next Level Music. Kwa siku yoyote ya event yoyote na mtoto ukimuona hapo ndio itakuwa ni hatari.
Sidida naolewa kesho kutwa, sijui kesho kutwa hapa.
Lini?
Tutamuona pale.
Tunaweza kumuona na Mbosso ile ni yao waliamua kuipiga chini kabisa au ndio albamu yake kwa
Na hiyo uzinduzi wa albamu yake. Labda umeshapita, albamu imeshaenda.
alafu of course unajua je, wale kwa wameshanunua sina mara tiketi nini zilikuwa zimeshauzwa zingine warudishiwa pesa zao.
Wenda. Kwa saa kwamba haya mapenzi yarudiwe jamani, kwa saa kwamba Paula arudiwe jamani, kwa saa kwamba lengo la kuposti hii picha tumelijua na hauwezi kufanikiwa kamwe. Sijui lengo gani. Huyu hapa anasema kwamba hata mimi nimehisi hivyo, kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba you are right brother. Sijui lengo gani, wanajua wenyewe. Kwa sababu kwamba mguu wa Paula jamani, kwa sababu kwamba kwanza ungechelewa hata ningekupigia picha kwa sababu nilikuwa nakusubiri kweli kweli uje comment. Mwingine anasema kwamba unazima ndoto za masela wengi sana. Tutoe picha zake ukutani. Okay, kwamba kuna masela ambao walikuwa wanaisha bandika picha za Paula ukutani.
Kuna washikaji wanapitia za Paula kwamba one day nitakuwa naye.
One day nitampata huyo mtoto. So huyu hapa anasema umezima ndoto za masela wengi sana. Anasema kwamba ndoto gani tena jamani? Anasema kwamba huyo mtoto sisi tunamjua hata kwamba hata kama ukimficha. Kwa sababu kwamba chezea penzi wewe, shule ndo kwishinei. Hapa hakuna shule tena.
Hapo nawaza hata mimi kwa nasema kwa maana yake mtoto shule asomi tena yani.
Hakuna shule hapa. Hakuna shule. Hakuna shule.
Yuweza akasema mimi mama nataka niolewe.
Hakuna shule hapa.
Unasikia wale watoto wanaosema kwamba mimi nataka sitaki hata chuo, nataka niolewe.
Hapa ni chuo.
Ndio wanaweza kuwa Paula. Kwa sababu anakwambia atakosa mambo mengi. Sasa kaenda chuo kule tena RAYVANNY akabadilisha maamuzi. Akawa na mtu mwingine, hapana mimi siendi kusoma. Mama sisomi. Kwani shilingi ngapi?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.